Hadha min fadli rabbi, taqabbal Allahu minna wa minkum, juma mubarak, juma karim, kama aqulu rabbi fa idha qudhati salati fantashiru fil ardhi, na tumeitawanyikia baada ya asubuhi, tukutane mchana. Hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii leo kuna shughuli kubwa kweli kweli, shughuli ambayo Afrika na dunia nzima kwa ujumla inatazama. Ni mechi kubwa, Simba dhidi ya Al Ahly, ambayo ni mechi ya ufunguzi wa mashindano ya African Football League inachezwa hapa hivi sasa. Ni mapema kweli kweli, alfajiri ile watu wanaweza kusema wameamkia hapa hivi sasa, ni kama majira ya saa 2 hivi, lakini watu tayari wapo hapa kuja kuishuhudia mbungi hiyo ambayo itachezwa 12 kamili jioni katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ambaye uko mbali na Dar es Salaam, nipo hapa kukuonyesha hali ilivyo, mambo yapo vipi hapa nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Anayekupa picha ni Wilvin Trains na tunadhaminiwa na Automedal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari kutoka nchi tofauti kuja hapa nyumbani. Wafuate Dar Free Market Dar es Salaam Tanzania, ama nenda Instagram @MedalMotors. Karibu ujionee mambo yalivyo. Hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Wilvin unaweza kawaonyesha kwa uzuri. Ukiangalia pilika pilika zimekwisha anza nje ya dimba hili, watu wanaanza kupanga vitu vizuri ili ikishafika muda ule kusiwe kuna haja tena kuanza kuwaweka watu sawa. Mageti yanawekwa vizuri tayari, mambo ya kuuza jezi yameanza, biashara za hapa na pale zimekwisha anza kufanyika hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Ni mapema mno na unajionea pilika zimekwisha anza mapema hivi. Hii inadhihirisha kwamba ni mechi kubwa kweli kweli inakwenda kuchezeka hapa kwa kuchagizwa na ubora wa vikosi vya timu zote mbili, hasa hasa kwa upande wa Al Ahly ambao wao wana squad ambayo ina thamani kubwa zaidi, lakini katika dimba la Benjamin Mkapa squad yake imeshindwa kufua dafu kwa zaidi ya mechi mbili mtawalia, mechi ambayo alikuwapo MK14 Meddie Kagere Bull Striker anaikumbuka vizuri Mohamed El Shenawy, lakini pia Luis Jose Miquissone anamkumbuka vizuri huyo huyo Mohamed El Shenawy, goalkeeper na captain wa timu ya Al Ahly, anapakumbuka katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni sehemu ambayo ni ngumu kweli kweli kupata matokeo. Pengine hiki ndio ambacho kinachagiza watu kujitokeza kwa wingi hii leo kuja kushuhudia nini kitakwenda kutendeka, kwa sababu pengine katika mashindano yote ambayo Simba imepata ushindi katika dimba hili hayakuwa mashindano ya knockout, yani mashindano ya mtoano. Hii leo wanakutana katika AFL hatua ya robo finali, ni mechi ya mtoano hii, pengine approach ikawa tofauti na ikawa nyingine kabisa. Tutakwenda kushuhudia hii leo mambo yatakuwa vipi, mambo yatakuwaje. Nipo hapa kukuonyesha ambacho kinaendelea na pengine tutakwenda kuzungumza na mashabiki kadhaa, wao waniambie nini cha mno wanakitegemea hii leo kutokana na hicho ambacho kinakwenda kutendeka, ufunguzi rasmi wa mashindano ya AFL African Football League. Baba vipi?
Sasa salama kabisa.
Uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri sana.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Ni mapema sana tayari nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Unategemea shughuli ya aina gani? Al Ahly wale bana imekuwa ni ugumu sana kupata matokeo hapa Benjamin Mkapa. Wana Simba hilo unategemea nini cha tofauti kutoka kwa Simba yenu?
Ah, Simba katika mashindano ya kimataifa ndio yenyewe. Nadhani Afrika inajua, dunia inajua, sehemu zote wanajua, na timu zote za huko Afrika wakisikia umepangiwa na Simba wanaona sasa hapa ni mtihani mkubwa tumepangiwa. Kwa hiyo kuhusu Simba mashindano kama sio wala tuna pressure. Kwa hiyo tutashinda na tutafikia lengo letu ambalo tumelipanga sisi wana Msimbazi.
Al Ahly uliwaona walivyotua, lakini Bongo.
Hiyo ni mbwembwe zao tu. Ile mizigo yote wataiacha, sisi tunaenda kuitupa dampo. Wataiacha, maana itakuwa mizito.
Yaani kwamba wataiacha hapa hapa.
Wataiacha hapa hapa ile mapipa, wataiacha hapa hapa. Tumeyaona sisi yale.
Watu walijiuliza mapipa ya nini yale?
Ndio ujue kwamba Simba ni timu ambayo watu wanaiogopa katika bara la Afrika. Sababu kama maji safi hapa yapo, uhai yapo, maji ya Kilimanjaro yapo, maji ya nje yapo. Kwa nini wale wamekuja na vitu vyao? Wanaihofia kwamba Simba ni timu ngumu katika Afrika.
Kuna watu wanasema ni kwamba nyinyi hamuaminiki.
Hapana, hatuaminiki katika matokeo. Kwa lazima mtu akija hapa ajidhatiti, akifanya sana kwa chuma tatu mbili moja kaenda kwao.
Kumbe ni maana yake ni kwamba hamuaminiki kwenye matokeo.
Kwenye matokeo lazima tumfunge. Kwa mashindano haya sisi tushazoea. Sababu ukiangalia ramani ya soka ya Tanzania inapambwa jina la Simba. Miaka minne mfululizo mitano sisi tunaingia katika mashindano haya. Kwa mashindano yetu ni kama ya kawaida tu. Labda ule upande wa pili ndio mpaka sherehe wanafanya nini. Sisi tunaona kawaida tu. Sasa kama na ni kombe la Ndondo Cup.
Okay. Sasa hivi sasa ni mashindano mapya, African Football League. Ni mashindano ambayo ukipigwa umetoka. Achana na yule Al Ahly ambaye ulimfunga mkiwa kwenye group stage.
Achana goli la Miquissone ambayo mlimfunga tena mkiwa kwenye hatua ya group stage ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Hivi sasa ni knockout. Yaani ukipiga umetoka. Hauoni kama itakuwa ngumu zaidi Al Ahly atakuja hapa mizidi kujizatiti ili awatoe nyinyi?
Mimi nasema ameshatoka yeye. Kwa sababu hapa hatoki kwa Mkapa. Lazima tutamfunga. Na mpira wa sasa hivi nataka nikufahamishe, tuache unazi na nani. Mchambuzi wa Morocco amesema ukiangalia timu za Tanzania tofauti na timu za zamani. Ukiangalia listi ya miaka 20 ya Simba au listi ya miaka 25 ya Yanga tofauti na sasa hivi. Ukiangalia listi ya Simba sasa hivi, Ghana, Kameruni, Kongo, Mali. Unaona ni mchanganyiko ambayo level ni moja tu sasa hivi. Wewe ukiangalia mechi tunacheza na Raja kwao, ulitegemea kwa kucheza mpira kama ule? Wao wenyewe wanajua shughuli kwamba tofauti na zamani. Sasa hivi mpira umebadilika, ukiondoa ushabiki. Simba wako vizuri kwa sababu wanasajili, hata upande wa pili wanajitahidi pia wanasajili. Kwa hiyo usije ukasema tu kwamba Simba atapigwa. Hata tukienda kwao sisi hatufungi. Tufungwe kimchezo tu, kimazingira ya mchezo, sio kama zamani wakija hapa 4 kule 5 6, hakuna mambo hayo. Mpira umebadilika sasa hivi.
Masuala hamsa hayapo sasa hivi.
Hakuna sasa hivi, na wenyewe wanajua kwamba sasa hivi mpira umebadilika hasa kwa hizi timu mbili.
Sawa sawa. Kijana wako naye mapema amekwisha mpira anauweza?
Huyu kijana wangu huyu bwana anauweza mpira, anacheza mpira na atakwambia anaitwa nani na anapenda timu gani, lakini pia hapana, na pia utamwambia kwamba yeye katika wachezaji mchezaji gani anamkubali.
Anaweza Anapenda timu. Sio kama umemvalisha tu. Na anaelewa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mamudu.
Ah, unaitwa Mahamudu. Bwana wewe ni timu gani wewe? Unapenda timu gani?
Simba. Simba.
Ah, unapenda Simba. Ah, wewe pale Simba unampenda mchezaji gani?
Chama.
Chama Clatous.
Ya kazi hiyo.
Chama si unamjua vizuri? Kabisa kabisa.
Ndio.
Wewe ndo mchezaji wako.
Ndio.
Ah, sasa leo Simba anacheza na Waarabu. Simba anafunga goli ngapi leo?
Tatu.
Tatu. Tatu, hebu nionyeshe kwa vidole tatu ni ngapi? Hizo ni ngapi hizo? Hebu zihesabu.
Moja, mbili, tatu.
Leo Simba goli tatu. Ah, bwana wewe kweli, bwana kweli umekuza.
Bwana.
Goli ngapi kasema?
Kasema goli 3.
Wewe kwa upande wako unaziona goli ngapi?
Mimi naona goli hizo hizo 3.
Ah, sasa mtoto kasema wewe nani upinge?
Kwa sababu watoto atoke angalia zama za dini. Mtoto akitoa ushahidi basi umezama.
Hiyo imepita hiyo.
Hata ukiangalia enzi za watu wa zamani waliopita, mtoto anachukuliwa sana kipaumbele.
Ushahidi wake sahihi.
Kwa hiyo mtoto huyu kakwambia kwamba mimi bana mzee leo siendi shule.
Ah, leo nataka kaangalie boli.
Na mwambia keni kuna nini leo hamna kitu, asema haiwezekani. Mimi nimeangalia kwenye TV nimeona matangazo leo Simba inacheza. Leo kuna sikukuu hapo. Unajua Simba ikicheza ni sikukuu. Simba ikicheza ni sikukuu. Kwa lazima tuelewe. Leo angalia uwanja unavyofurika. Unajua haya mashindano mnajua kwa sababu gani yameletwa? Kwanza umeangalia amani ya nchi yetu. Pili umeangalia wingi wa watu wanaoingia uwanjani. Sababu wakiangalia zile Simba Day, au mkusanyiko wa washabiki uwanjani mpaka mechi inaisha, hakuna mtu anayepigwa, anayekufa, hamna fujo. Kwa mashindano hayo ndio maana wakayaleta hapo kwa heshima kwanza ya Tanzania, kwa heshima ya Simba. Hata uwanja unajengwa kwa sababu ya Simba. Simba isingeingiwa la uwanja usingejengwa huko. Basi haujaandikwa tu Simba Sports Club.
Umeandikwa Mkapa.
Umeandikwa Mkapa tu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Mashabiki wa Simba nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa, shughuli ni saa 12 jioni kwa saa za hapa nyumbani na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tutakwenda kushuhudia mbungi ya ufunguzi wa AFL ama African Football League. Simba Sports Club mnyama wana Lunyas wanamkaribisha Al Ahly, mabingwa mara nyingi zaidi katika historia hapa Afrika, wanakuja kucheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mechi ya ufunguzi, tutategemea mengi mazuri tutakwenda kuyaona ndani ya dimba hili. Mpenja TV tupo hapa, tutakuonyesha kila ambacho kinaendelea na kinachojiri kabla na hata baada ya mechi hiyo. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentema, nakupa picha Wilvin Trends.